Sasa angalia hata kesi ya yule mwalimu wa chuo kikuu cha Dodoma yule Kaijage. Hivi unaweza ukasemaje ukaharamishaje nani mihadhara ya kitaaluma ukaita ni jinai, ukaita ni ugaidi? Walimu wanatakiwa kuzungumza masuala yote ya kitaaluma, hata hoja ambazo wengine hawatakiwi kuzungumza. Mwalimu anatakiwa aseme kwamba kuna msomi fulani alisema moja mbili tatu, msomi mwingine kuna wazo falsafa nyingine inasema hivi. Kuna zote hizo unaweka mawazo hadharani, mwisho wa siku wanafunzi wafanye nini? Au wale ambao wanasikiza mdahalo waweze kuchukua. Sasa ukianza kuharamisha maoni au mihadhara ya wanazuoni, uwatendei haki wa vijana wetu, uitendee haki nchi yetu, kwa sababu unataka kuwa na watu maamuma mbumbumbu mzungu wa reli ndio ambao nini waweze kuhitimu katika vyuo vyetu. Hatuitendei haki nchi yetu. Katika masuala ya kitaaluma, mawazo yote ni ruhusa, mawazo yote yanawekwa mezani. Ni jukumu la vijana wanafunzi kuweza kuyasoma yale na kuweza kuamua hilo sahihi. Ndio maana hata katika nchi ambayo watu wanaamini kwamba Mungu yupo, ni vema unaruhusu hata wale ambao mawazo au mawazo ya wasomi ambao wanasema Mungu hayupo yawekwe mezani, ili kwamba watu wafanye nini, watu waweze kujua upande wa pili. Kwa mfano nafahamu, kwa mfano kwa kanisa Katoliki au mapadri wote mnawaona wanasoma kwanza Mungu hayupo katika masomo ya falsafa au ile theolojia, alafu baadaye wanakuja kusoma kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo ni aweze kubalance kama sana naona kwamba kama ataweza kutetea upadri, kufuata upadri, lazima awe amejua wanaosema Mungu yupo wamesimamia wapi, wanaosema Mungu hayupo wamesimamia wapi. Hii inamsaidia kuwa na mtu ambaye ni nini, amebobea au amepevuka mtazamo wake, akienda kuanza kuwakutana na waamini wake ni rahisi. Vile vile kwa wasomi lazima wewe unaweza kuwa unaamini ujamaa, lakini lazima ujifunze ubepari kwa undani wake. Wengine wanataka ukomunisti, lazima mtu afahamu ukomunisti, lazima afahamu ubepari nani, ukabaila na mifumo yote ile iliyopo pale aweze kuichukua. Sasa akienda kutetea hoja yake anakuwa anajua kwamba haya mawazo yake yamefanya nini, yamepimwa na yamekumbana na hoja tofauti, na mwisho wa siku mtu anakuwa na msimamo madhubuti akitaaluma. Hata kiuandikia tunasema kwamba amesimamia sehemu fulani. Sasa kwenda kumfungulia mwalimu mwadhiri wa chuo kikuu mashtaka ya ugaidi au kwanza ikawa uchochezi, baadaye unageuza, hii inamaanisha nini? Kwanza inachafua taswira ya nchi yetu kwamba inakiuka lile agano au nani tamko la uhuru wa wanataaluma la Kampala la mwaka 1990. Wanazuoni wa Afrika Mashariki walikaa wakapitisha hilo tamko kwamba kuwe na uhuru wa kitaaluma. Sasa inakuwaje unageuza kabisa kwamba mwadhiri anakwenda kutoa maoni yake au anatoa muadhara, wewe unauita kwamba ni ugaidi? Je, tunatendea haki hata akili zetu? Tunatendea haki hata dhamira zetu licha ya sheria? Sasa ndio masuala ambayo yamekisumbua chama na sisi kama wanasheria tumeona kwamba haiwezekani. Ni vitu ambavyo sasa tutabidi kwamba tutatuma timu za wanasheria wetu, wataenda huko mikoani, wataenda kuwa nini, kutana na hao ambao wote wamekutana na madhara haya na kuweza kuandaa utetezi madhubuti kabisa wa dhidi ya mashtaka yote ambayo yanawakabili, na tutaangalia hata ukatiba wa mashtaka haya yote. Kwa mara ya kwanza tukuweza kuangalia ukatiba wa mashtaka haya yote na dhamira ambayo inayasukuma mashtaka haya ili mahakama iamue. Mwisho wa siku, siku ya ukombozi ikifika, kila mmoja wetu ataweza kutoa utetezi wake au ushuhuda wake kwamba alisimama wapi, kwamba je, alisimama na kuunga mkono udhalimu au alisimama kuunga mkono haki na kutetea hata katiba hii licha ya ubovu wake wote. Kuna haya vipengele ambavyo inavitoa haki ambazo inazitoa. Je, inazitoa, je, tuliziheshimu? Ni mambo ambayo tutayasimama kwamba Watanzania tunaweka record ili kwamba mwisho wa siku tunapofika katika mahakama ya umma siku hiyo ukweli uweze kudhihiri. Yeyote nilivyosema kwamba Chadema ina kumbukumbu ndefu kushikama maji ya bahari au ziwa Tanganyika. Hatutasahau uovu wote ambao umetendwa. Waliotenda maovu wajue kwamba watajibu. Hiyo ni garanti. Sio lazima mtu kama mimi niwepo hapa ndio nisimamie hilo, lakini hata hawa vijana wetu wadogo hawa Bavicha na nani watayasimamia.
Hiyo ni amini ambayo watu ambao wamekula kwamba watasimamia ukweli na kuhakikisha kwamba haki mwisho wa siku inadhihiri na kwamba jinai, hakuna jinai ambayo itaoza, zote zitawekwa hadharani.